Hey, habari ya Jumapili, natumaini weekend yako ilikuwa safi na moja kwa moja kupitia Instagram tumeweza kuhisi kwamba weekend ya Tanasha Donna hii hajaimaliza vizuri kabisa kutokana na vitu mbalimbali ambavyo Tanasha ameweza kuandika leo moja kwa moja kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mara nyingi sana Tanasha sio mpenzi wa Instagram, akiingia Instagram hujue kuna jambo, na leo Tanasha Donna moja kwa moja akaamua isiwe case, moja kwa moja ameingia Instagram na kuandika maneno ambayo Tanzania wanasema kuna nini haswa ambacho kimemkwaza Tanasha Donna hadi ameandika maneno makali namna hii. Ni jambo ambalo Tanasha sio mtu wa mtandao sana, ni mtu ambaye anajiheshimu, lakini leo amevua vyote hivyo na ameingia Instagram na kuamua kutuchamba kweli kweli. Kupitia ukurasa wa Instagram jana, Tanasha Donna aliachia wimbo wake mpya unaokwenda kwa jina la Mood. Ni wimbo mzuri sana, watu wengi wamemsifia kwamba ameimba vizuri na nini, lakini ule wimbo unalenga hadhira ya watu wa Marekani sana, watu wa kimataifa zaidi, kwa sababu kwa Tanzania itakuwa ni ngumu sana kusikiliza wimbo kama ule ambao Tanasha Donna ameutoa. Natumaini kama umesikiliza basi utagundua ni nini ambacho nakiongelea hapo. Ule wimbo umekaa kimazingira kimataifa zaidi, si kimazingira ya nyumbani. Lakini ukiachana na huu wimbo, Tanasha Donna leo kupitia ukurasa wa Instagram ameelezea namna gani ambavyo anakerwa na tabia za media kubwa za Kenya kutosapoti wasanii wa Kenya, lakini pia sio media tu, watu mbalimbali kutoka Kenya hawasapotiani wenyewe kwa wenyewe. Hivyo moja kwa moja Tanasha Donna ameelezea kwamba anachukizwa sana na hiyo tabia, kwa sababu leo hii ukiingia kwenye chat kubwa za Kenya moja kwa moja utakuta ni Wamarekani pamoja na watu wa South Africa ndio ambao wamedominate ile chati, lakini wasanii wenyewe wazawa wa Kenya inakuwa ni wachache sana. Hivyo Tanasha Donna anauliza kwa nini inakuwa hivyo, kwa nini mambo yamebadilika na nini. Lakini kwa namna ambavyo Tanasha Donna ameelezea kiukali zaidi, kuna ni maneno mengi sana na sijaweza kuyasoma yote kwa sababu ni maneno mengi sana na kuna lugha za matusi ambazo Tanasha Donna ameweza kutumia, na hilo ndio jambo ambalo limeleta gumzo kubwa sana. Kwa nini Tanasha Donna aweze kutumia matusi? Na siku zote Tanasha Donna tunaona ni mtu ambaye anajiheshimu sana, na ndio maana mara nyingi sana huwa anasifiwa kwamba kati ya wanawake wa Diamond Platnumz wote basi Tanasha Donna ni mwanamke ambaye anajiheshimu, ni mwanamke ambaye ana maadili mema kabisa. Lakini leo hii amevurugwa sana na jambo ambalo limemvuruga hatujajua ni nini. Lakini moja kwa moja tukaanza kufuatilia vitu ambavyo vinaweza kufanya au kupelekea Tanasha Donna kuwa na hasira kiasi hiki. Of course nikurudishe masaa machache kidogo yaliyopita. Siku ya jana kulikuwa kuna event kubwa kabisa ambayo iliweza kutokea South Africa. Hiyo event ilimuonesha Diamond Platnumz akiwa na familia yake Tiffah, Nillan, bila kumsahau Zari the Boss Lady. Kuna video mbalimbali ambazo Zari aliposti, kuna picha mbalimbali ambazo zilipostiwa na peji za udaku mbalimbali zikielezea namna gani ambavyo familia ya Diamond Platnumz sasa hivi ina furaha nzuri kabisa, akiwepo Zari pamoja na Diamond Platnumz. Sasa hizi video ni video ambazo zilikuwa wide, ni video ambazo zimesambazwa sana kwa kasi kubwa sana, kwa sababu kila mmoja alikuwa anatamani kuzitazama. Sasa moja kwa moja watu tunahisi kwamba huenda zile video pamoja na kitendo kizima cha Diamond Platnumz kwenda nchini South Africa kwa ajili ya Zari the Boss Lady pamoja na watoto, huenda hiyo ndio sababu ya kumpatia Tanasha Donna hasira kama hizi ambazo ameonekana nazo. Tanasha Donna hajawahi kuonekana na hasira kiasi hiki, lakini leo ndo mara ya kwanza kabisa watu wanasema huenda amevurugwa kwa sababu ya kumuona Diamond Platnumz anakula good time na watoto wa Zari the Boss Lady, lakini pia good time na Zari the Boss Lady. Of course kwenye hili swala zima kuna wivu, kwenye swala zima la kushare bwana, kushare mwanaume kunakuwa sana na wivu. Of course ninatumaini kama ushawahi kuexperience vitu kama hivi utatambua vizuri kabisa namna ambavyo leo hii unamtazama mtu ambaye unampenda yuko na mwanaume mwingine au yuko na mwanamke mwingine anakula good time. Hili ni jambo ambalo kiukweli kabisa linaumiza sana, na ndivyo watu wanahisi kwamba huenda Tanasha Donna baada ya kutazama video mbalimbali, kuwa na mapicha picha mengi ya Diamond Platnumz pamoja na Zari, Instagram. Hilo ndio jambo ambalo likampelekea na kuwa na hasira sana, kwa sababu of course angeweza kuongea na media kitaratibu tu na wala asitukane matusi mengi, asitumie lugha yoyote ya matusi, lakini ndo hivyo, alitumia lugha za matusi sana na watu wanahisi kwamba hizo zote ni hasira ambazo Tanasha Donna amezipata baada ya kumwona Zari pamoja na Diamond Platnumz wanakula good time South Africa. Of course this year, mwaka huu tumeona Diamond Platnumz namna ambavyo anajisogeza karibu kabisa na Zari the Boss Lady. Kama unakumbuka vizuri, mwaka huu huu Diamond Platnumz alienda Kenya kuonana na mtoto wa Tanasha Donna, lakini alipofika Kenya ilikuwa ni tofauti kabisa na alipofika South Africa, kwa sababu alipofika Kenya hakumpiga picha Tanasha Donna. Alichokifanya Diamond Platnumz alikuwa karibu na mtoto peke yake na mama alikuwa na umbali kabisa na Diamond Platnumz. Sasa leo hii Tanasha Donna anaona Zari anatreatiwa vizuri kabisa na Diamond Platnumz, anaonekana kabisa Diamond Platnumz anampenda Zari the Boss Lady. Hili ni jambo ambalo kiukweli hata ingekuwa wewe kihalisia, kimaisha ya kawaida, ni lazima uhumie, na ndicho ambacho kimemtokea Tanasha Donna na kikapelekea Tanasha Donna kupata jazba sana leo kupitia Instagram na kuweza kuandika maneno kama hayo. Basi moja kwa moja ni kuombe hapo chini uweze ukatoa komenti yako, unahisi ni nini haswa ambacho kimepelekea Tanasha Donna kuwa na hasira za namna hii, lakini pia unahisi kweli Zari ndio sababu ya Tanasha Donna kutokuwa na raha na amani na kusingizia kwamba analalamikia miziki na nini, lakini kiukweli ni hasira aliyopata kutoka siku ya jana. Asante sana, nikutakie siku njema. Naitwa Hansi David HD na hii hapa ni chaneli yako pendwa kabisa ya Hot Chamber TV kwa habari mbalimbali. Usisahau kusubscribe na kuminya alama ya kengele. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.